Once again, we
Wakiwa mbele ya kamati ya bunge ya elimu kuangazia bajeti, wizara ya elimu ilieleza wasiwasi wake kuhusu upungufu wa ufadhili wa fedha wa shilingi bilioni 22.2 katika ufanikishaji wa elimu ya bure kwa shule za upili za kutwa.
What is the average disbursement?
It will be around 17,000 per child.
Per child.
Yeah. So while we have told Kenyans we are funding at 22,000, we are not giving the full story.
Yes.
Chair, we've been allocated in this financial 65.58 billion shillings. If we were to fund our children at the rate that we have told ourselves of 22,244, then we would need 88 billion shillings. So almost a million children are not included in the funding of free day secondary school as we go to the next financial year.
Pia iliibuka kuwa hakuna mpango kamili wa kufadhili wanafunzi watakaojiunga na masomo ya gredi ya 8.
Chair, we've been funded this financial year at 15 billion, 15.46 billion shillings. The actual requirement is 33.09 billion shillings. I think what happened is that we have only funded grade 7. I think what we didn't realize is that in the next financial year, we shall have grade 7 and grade 8. So grade 8 is not fully funded.
Wakihojiwa na kamati hiyo ya bunge ya elimu, wadau wa elimu ya juu pia walitetea mfumo mpya wa kufadhili wanafunzi wa vyuo vikuu, wakisema utapunguza mzigo kwa wanafunzi na vyuo vikuu.
What the households will pay, it has come down significantly, not to mention that vulnerable students, their households will not pay anything for the university education.
Haya yanajiri wakati wasahihishaji wa mitihani ya kitaifa bado hawajapokea malipo, huku serikali ikiendelea kuapa kuwa itatimiza ahadi hiyo ndani ya miezi miwili ijayo na itaongeza malipo hayo.
Let's stop lying.
Harriet Chimea, K24.
It is bad out there.